Ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Mama Amina na Diamond Platnumz baada ya kuwa wamekutana kwa mara ya kwanza, na Mama Amina akaonekana kuwa na furaha kweli kweli kukutana na msanii mkubwa wa Bongo Flava Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, karibu sana hapa Ilala. Mbele yako ni wananchi wa Ilala ambao wamejitokeza kwa wingi asubuhi hii kwa ajili ya kuja kukusikiliza mgombea wetu. Wana Ilala, niwaulize swali, mmemwona mgombea urais? Mmemwona? Napunga mkono juu baraka kwa rais wetu Dr. Samia oye! Hakika Ilala mmetisha, mmetisha sana. Mheshimiwa mgombea, naomba baada ya
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu anasema nasemaje? Sema Chibu ni mwana sana ise sometimes, ila ukimkuta nyingi huwa anajisahau, anatukana matusi kama kondakta wa daladala. Huyu anasema jichanganye na wewe uone hapo. Wameangalia kwamba jichanganye na wewe uone hapo, wameangalia kingamuzi. Huyu anasema kwamba wameficha maji kulinda brandi. Huyu anasema angekataa Mama Amina angesema haya bwana. So hapa akatukana lile tusi ambalo Mama Amina anapenda sana kutukana matusi fulani hivi alafu mazito kweli kweli machafu. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz angekataa basi Mama Amina ange mtukana. Huyu anasema Mama Amina anamuona kila mtu kama Pacheco, anamuamrisha vile ambavyo anataka yeye. Huyu akaja akasema hii ndiyo maana ya msanii. Huyu anasema hapo anamuona kama muhuni wake wa Mbagala. Mama Amina anashangaa anasema huyu Huyu anasema angeleta ubishi angepewa moja tu akatukana. Huyu anasema Nasibu is always a humble guy, na nilikutana naye anasema kwamba alikuwa jamaa fulani hivi humble sana. Alibarikiwe tumbo lililomweka miezi 9 huyu brother. Huyu anasema ni msanii wa pekee aliyeweza kumpangia Diamond Platnumz pa kupigia picha, gonga like hapo. Of course Mama Amina bwana anampa maelekezo Diamond Platnumz, bwana hebu twende hapa tukapige picha. Kuna jamaa huwa ana shobo sana na Mondi, anajiita Mondi wa Sengeki. Anasema akapita hapo alitaka aongee naye ila Mama Amina akakata waya. Huyu anasema mashine za matusi zimekutana. Mama Amina kwamba Mama Amina mitano tena, okay. Msanii pekee anayeweza kumpangia Diamond Platnumz wapi asimame naye na wapi apige naye picha ni Mama Amina. Huyu anasema kwamba angekataa angetukanwa huyo. Huyu anasema kama unatumia jiko la umeme, okay, matangazo. Huyu anasema nimependa, by the way Diamond Platnumz anaonekana ni mtu fulani poa sana. Huyu anasema kwamba sio mtu poa, ameangalia kingamuzi. Haya bwana. Huyu akaja akasema humble wichi mkuu. Huyu anasema ni kwa sababu nyimbo haziendi huko mjini YouTube. Ana maana gani? Okay. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz kaamua kufanya hivyo ni kwa sababu nyimbo huko YouTube hazitembei. Mama Amina atabadilisha profile Insta. Huyu anasema mvimbia angekula tusi moja hilo makini sana. Ungesikia. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba angekataa angetukanwa huyo. Mama Amina hapendi jalau. Huyu anasema msanii pekee anayeweza kumpangia Diamond Platnumz pa kupiga naye picha, okay. Huyu anasema kwamba hata hajapendeza. Huyu anasema ila Mama Amina. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya komenti za watu baada ya kuwa Mama Amina amekutana na Simba.